Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za dunia, Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia Bwana wa mabwana.
Aliye kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkamilifu, ambao unatunenea mema kile itwapo leo, unatuasia mambo mazuri, unatufanya sisi kuwa na afya, umetufanya sisi kuwa kama tulivyo katika jina la Yesu Kristo. Hakika upendo wako ni wa ajabu, hakika wewe ni mwema kwetu. Tuna kila sababu kurudisha sifa za midomo yetu katika utukufu wako, ambapo Mwenyezi Mungu hakuna anaweza kuugusa. Asante kimbilio, watosha wewe. Oh, haleluya, unatosha Yesu, wastahili kimbilio, unastahili Yesu. Asante kwa upendo wako ajabu, asante kwa ulinzi ambao umetulinda wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili. Ni mengi tumekumbana nayo njiani, ni mengi tumekutana nayo usiku, ni mengi tumekutana nayo makazini, ni mengi tumekutana nayo katika mpita pita zetu, lakini umetuepusha na kutulinda na yote na kutufanya kuwa hai na kuwa wazima kama tulivyo leo. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni Mungu mwenye upendo. Unastahili kupewa sifa za midomo yetu, unastahili kupewa sifa za midomo yetu, kimbilio. Hakika upendo wako ni wa ajabu. Walio wengi wamebadili majina, wengi Mwenyezi Mungu wanatabika na kusumbuka katika vitanda vya hospitalini, lakini sisi bado tunadunda na kuwa hai, hatujafanya lolote, wala sisi si wakamilifu au wema kuzidi wale ambao wamepoteza maisha, lakini bado neema yako yatosha kwetu. Hakika tuna kila sababu ya kukuinua, kukusujudia wewe peke yako, kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Asante Yesu, asante kimbilio, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, kwa kuwa tunaamini yote utayatenda na yote mahali hapa yako chini ya uongozi wako. Ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Manyanyaso asala wena
Amelazwa katika hori, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori la kulia ng'ombe, la kulia ng'ombe, la kulia ng'ombe, la kulia ng'ombe.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu. Ilikuwa shangwe,
Ilikuwa shangwe, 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 ilikuwa shangwe, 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 atukuzwe Mungu juu mbinguni, shangwe, shangwe, na dunia iwe amani kwa watu walioaridhia.
shangwe, ilikuwa shangwe, oh shangwe,
Atukuzwe Mungu juu mbinguni, shangwe, shangwe, na dunia iwe amani kwa watu walioaridhia.
ilikuwa shangwe,
Ilikuwa shangwe, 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 ilikuwa shangwe, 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 kuzaliwa kwa Mkombozi.
shangwe, ilikuwa shangwe, oh shangwe,
Ilikuwa shangwe, kuzaliwa kwa Mkombozi. Hii ni habari njema kwetu sisi wanadamu wote. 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 Tumpokee, tumpokee Mwokozi wetu. Tumpokee, amezaliwa kwa ajili yetu. Tumpokee, tumpokee Mwokozi wetu. Tumpokee, amezaliwa kwa ajili yetu.
ni shangwe,
Ni shangwe, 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 ni shangwe, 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 atukuzwe Mungu juu mbinguni, shangwe, shangwe, na dunia iwe amani kwa watu walioaridhia.
ni shangwe,
Atukuzwe Mungu juu mbinguni, shangwe, shangwe, na dunia iwe amani kwa watu walioaridhia.
ni shangwe,
Ni shangwe, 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 ni shangwe, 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 kuzaliwa kwa Mkombozi.
ni shangwe.
Ni shangwe, kuzaliwa kwa Mkombozi.
Wapeleche ili mwane wilongo angawa mwito achwa ina semina ole.
Wiki ijayo tutakuwa kwenye ratiba zetu za kawaida. Kwa hiyo kila aliye na kitabu upekue kabisa, uende kwenye peji ya 20. Upande wa kwanza peji ya kwanza, upande wa pili peji ya pili, yaani peji ya 20 ndo tutaanza. Ninaamini ya kwamba maswali yote ambayo yalikuwepo yalijibiwa na leo hatuna swali. Kwa hiyo tunamalizia na kipengele cha mwisho ambacho ni kanisa. Hebu tuseme kanisa. Kwanza tujiulize kanisa ni nini? Ainisho, kanisa ni kusanyiko la walioitwa. Kanisa, wakikuuliza kanisa maana yake nini? Jibu ni kwamba kanisa ni kusanyiko la walioitwa, ila kwa mitazamo mbili tofauti. Ni kusanyiko la walioitwa, lakini kwa mitazamo miwili tofauti. Kwanza tunaona kanisa kiroho ni kusanyiko la walioitwa au nyumba na makao ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Huu ni mtazamo wa kwanza wa kanisa kwa upande wa kiroho. Pale tusomapo Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 inasema, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani yenu, mliompokea kutoka kwa Mungu? Kwa hiyo kwa mtazamo wa kiroho hapa Biblia inasema ya kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu. Pia kuna kanisa jengo la kukutania ili kumfanyia Mungu ibada. Ndio maana nasema neno kanisa lina mitazamo miwili tofauti. Mtazamo wa kwanza, kanisa kiroho ni mwili wa mwanadamu ambao ni jengo aidha makao ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa mtazamo mwingine wa pili tunaona kanisa kama jengo. Kila mtu hapa anasema ninaenda kanisani, si ndio mlisema? Tumekuja kwenye kanisa sio ndani ya mwili wa mwanadamu. Tumekuja kwenye kanisa ambalo ni jengo hili ambalo linafanya nini? Limejengwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale tusomapo Injili ya Marko sura ile ya 11 mstari wa 17 inasema, akafundisha akasema. Huyu anayesema hapa ni Yesu, na huyu ambaye alikuwa anafundisha hapa ni Yesu. Biblia inasema akafundisha akasema, je, haikuandikwa kuwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yesu anaongea nyumba, jengo ambayo imejengwa kwa ajili ya kufanyia sala, sio ya biashara wala sio pango la wanyang'anyi. Tuko pamoja kanisa? Kwenye nyumba ya Mungu tunaona aina zifuatazo. Tunaposema nyumba ya Mungu tunaona mitazamo na aina zifuatazo. Kwanza tuanze na hema. Hema jangwani. Hema jangwani ni nini? Hema jangwani ilikuwa nyumba ya kukusanyika ili kumfanyia Bwana ibada, ili wajikinge kwa mvua au jua wakati wa ibada. Ili lilikuwa nguo, yaani ilikuwa inatengenezwa kama vile kinguo au plastic, mfano wa tante. Ninaamini nikisema tante kila mtu ataelewa. Nikisema tante kila mtu aishaona tante. Ndivyo ile hema ilikuwa inafanya nini? Inajengwa. Ina maana ilikuwa inajengwa na tena wanaitandika na wanaitoa wanaipeleka. Kwa hiyo ilikuwa ya mfano wa kinguo au za plastic. Na kazi ya hiyo hema ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwakinga wasipigwe na jua kali wakati wa jua, aidha mvua ikinyesha, ili mvua isiwanyeshee. Wao wanafanya ibada mahali palipo na utulivu wakati wako kwenye safari kutoka utumwani Misri kuelekea Kanaani. Na ili kudhibitisha kwamba hiyo tante ilikuwa inakunjwa, tunapata hilo kwenye Isaya Sura ile ya 33 mstari wa 20. Isaya 33:20 inasema, angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yataona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga. Vigingi vyake havitang'olewa, wala kamba zake hazitakatika. Kwa hiyo tunaona kumbe hema ilikuwa inang'olewa, ilikuwa ikitangatanga, yani wakiama mahali na hema inahama, lakini ilikuwa ni sehemu ya kufanyia nini? Bwana ibada. Tuko pamoja kanisa? Wanaonielewa nipunge mkono. Okay. Tunakwenda kwenye jambo la pili, ni hapa ni hekalu. Hebu sema hekalu. Hekalu lilitumika kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada. Hili lilijengwa kwa vitu vya bei ghali, wala lisingeweza kukunjwa na kupelekwa huku na kule. Pale tusomapo Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 11 kwa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 11 kwa 14 inasema, ndipo Daudi akampa Sulemani mwanao mfano wa ukumbi wa hekalu na vyumba na nyumba zake na hazina zake na horofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahali pa kiti cha rehema. Haleluya. Kwa hiyo ramani ya hekalu aliipewa Daudi, lakini aliyesimamia ujenzi sio Daudi, ni mtoto wake Sulemani. Ili la hema hapa hatutaligusa sana kwa sababu liko ku challenge, eh? Si mnakumbuka ile challenge? Hawakumbuki. Ili la hema aiza hekalu, tumekuwa na challenge ya hekalu, na kwenye ile challenge inachambua deep. Kwa hiyo jifunze kule, hapa ninapita tu, kuna mahali ninaelekea. Haleluya. Tunakuja kusoma jambo lingine, aiza neno kanisa. Kanisa, neno kanisa lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe akilitumia badala ya hekalu. Wakati Yesu ajaja, wale waliokuwa wanashiriki Wayahudi walikuwa wanaita lile jengo la kukutania hekalu. Kwa hiyo mwanzilishi wa neno aiza jina kanisa ni Yesu Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na Yesu Kristo ametamka neno kanisa mara ya kwanza kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Injili ya Mathayo 16:18 inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo mara ya kwanza Yesu kutaja neno kanisa. Kwa hiyo Yesu aliacha kanisa tofauti na hekalu, na alisema kanisa ambalo atalijenga wala milango ya kuzimu haitolishinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Tunaendelea. Kwa hiyo hekalu wakati wa Agano la Kale ndilo kanisa kwa sasa kwa Wakristo. Lakini tusifanye confusion hapa. Wale waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kuanzia kule Israeli wanaingia ndani ya makanisa. Lakini wale waliompinga Yesu Kristo, yaani wale Wayahudi, mpaka sasa wanaita hekalu. Na wengine ambao walimpinga, aidha wanampinga, wanaita msikiti, ndo Waislamu. Kwa hiyo Muislamu huwezi kumwambia kwamba ile sehemu yao ambao wanasali ukisema kanisa hawatakuelewa. Ukisema hekalu hawatakuelewa. Wao wanasema msikiti. Wakristo ukituambia kwamba tunakwenda kuingia kwenye msikiti hatutakuelewa. Sawa, sisi tunaita kanisa. Wayahudi wao wanaita hekalu. Sijui kama ninaeleweka hapa. Okay.
Tunaendelea na tunakuja kuona neno lingine hapa ni sinagogi. Sinagogi ilikuwa nyumba iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ila ilikuwa ndogo zaidi kuliko hekalu. Sinagogi pia ilikuwa nyumba ambayo ilikuwa imejengwa kwa ajili ya kufanyia Mungu ibada, lakini sinagogi ilikuwa ndogo zaidi kuliko hekalu, kwa sababu ndani ya sinagogi tofauti na hekalu, ndani ya hekalu mlikuwa mnajengwa manyumba tofauti kama tulivyosoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, na amkukuwa patakatifu patakatifu, hapakukuwa ile sehemu ya, yani ilikuwa tofauti na hekalu, ilikuwa na mambo mengi. Ndio maana nasema ukienda kwenye challenge ukisoma hekalu pale utakuta kuna details za mingi jinsi hekalu ilivyojengwa na vitu ndani ya hekalu tofauti na sinagogi. Hata tukienda kwa haraka haraka kwa mtazamo wetu sisi ambao tumetoka kule nyumbani, sisi tunajua hata kanisa letu ile la Methodist tulikuwa na kanisa na sinagogi, ni vitu viwili tofauti. Sinagogi ilikuwa ndogo na kanisa ni kubwa. Tuko pamoja kanisa? Kwa hiyo sinagogi ilikuwa iko ndogo na hekalu ilikuwa iko kubwa, lakini vyote walikuwa wakiingia kufanya ibada. Lakini pia tofauti ambayo ilikuwa ndani ya sinagogi, ndani ya sinagogi mlikuwa mnakusanyika watu wengi tofauti tofauti, kama vile Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na watu wengine. Hawa watu walikuwa wabishi mno, walikuwa wanamchallenge Yesu mpaka dakika za mwisho. Anasimama anafundisha kama ninavyosimama kufundisha, wanamwambia hadharani, wewe uko na mapepo. Wanampinga kwamba hiyo elimu ambayo unafundisha ni elimu ya uongo hadharani, kwa sababu alikuta haya makundi ni watu ambao tayari walikuwa wameshajijengea imani nyingine tofauti. Na Yesu wakati alipogundua ya kwamba hawa watu wamekwisha kuwa na elimu na imani nyingine tofauti, ndio maana alikuwa anawafundisha kwa kina, tena kwa kuwashota vidole. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Alijua ya kwamba waandishi na Mafarisayo walikuwa wako ndani ya sinagogi, wanajifanya kuwa wao ni watu ambao wanamjua Mungu, lakini matendo wanaoyafanya yako tofauti na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndani ya sinagogi mlikuwa challenge za mingi sana tofauti na hekalu, kwa sababu mlikuwa watu wa aina tofauti tofauti sana. Kwa hiyo unaweza kusoma Luka sura ile ya 4 mstari wa 33a yake inasema, na ndani ya sinagogi palikuwa na mtu mwenye roho wa pepo chafu. Ina maana hata ndani ya sinagogi watu walikuwa wanaletwa na kufanyiziwa maombezi. Lakini mara nyingi Yesu alikuwa anafanya ibada ndani ya sinagogi. Biblia inasema ya kwamba Yesu mara nyingi alikuwa na mazoea ya kwenda kulala mlimani kwa ajili ya maombi, na asubuhi anaamukia mapema ndani ya sinagogi kwa ajili ya kufundisha watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Lakini pia ukisoma hizo andiko zote ambazo nitakupatia hapa, Yohana sura ile ya 4 mstari wa 21 kwa 22, Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume pia sura ya 17 mstari wa 22 kwa 23, Yohana Injili 4:22. Ukisoma hizo andiko zote utakuta jinsi Yesu alivyopambana na hawa ndugu zetu Wayahudi na ndani ya masinagogi. Hawa waandishi ambao wanatajwa hapa sio waandishi kama Mama Esperance Shabani kwamba walikuwa makatibu wa kanisa. Ni waandishi wa habari, na mnajua waandishi wa habari wanavyokuwaga na maswali. Hawa ndio walikuwa na challenge Yesu sana na maswali, kwa sababu utaratibu wa waandishi ni watu ambao wanataka sana kuhoji kila kitu kwa kina.
Hapa tuko na mwandishi mmoja Isaac. Kuna channel yao ambao wanaita Big Show, kama Big Show, Big Talk au Big Show. Big Talk. Utakuta kule ana challenge watu na maswali, na maana akisikia kitu hata wakikuona wewe ni mwalimu, ni mchungaji, wanakuja kuhoji. Waandishi wana tabia ya kujua kila kitu kwa kina, kama vile umbea fulani fulani hivi. Na ndio maana unaona walikuwa wana challenge Yesu sana, tuambie. Wanamuuliza maswali ya kila aina na maswali mengine ya mtego ili wajue position yake. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ndani ya sinagogi kwa ajili ya kupekua pekua maandiko na kuchallenge sana walimu. Ila pia kuna utata hapa, kuna utata kuhusu neno sinagogi kufuatana na neno msikiti ambalo tafsiri yake ni sinagogi pia. Lugha nyingine msikiti unaitwa sinagogi. Na ndio maana unakuta Waislamu wakiwa wanafundisha wanasemaga hivi, Yesu alikuwa Muislamu. Wakikwambia tafsiri ya sinagogi ni msikiti, wanakuambia Yesu alikuwa anasali wapi? Wewe utajibu kwenye sinagogi. Sasa tuambie maana ya neno sinagogi. Ukienda kutafsiri neno sinagogi kwa lugha nyingine ni msikiti. Na msikiti tulisema ni jengo la wanani? La Waislamu. Sasa swali, Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo? Haleluya. Haleluya. Lakini pamoja na hayo tunasema Yesu hakukuwa Muislamu, Yesu alikuwa Mkristo. Kwani jina Ukristo limetokana na kumfuata Kristo. Wale waliokuwa wanamfuata Kristo walianza kuitwa hilo jina. Yesu aliacha kanisa. Lakini sisi tunaitwa Ukristo, sio jina letu, ni kama vile tusi, kuchekelewa Wakristo wale. Yaani watu wa Kristo, wale wanaomfuata Kristo. Ndio kulitokea jina Ukristo. Kwa hiyo Yesu alikuwa Kristo. Na ndio maana sisi baada ya kumfuata Kristo tunaitwa Wakristo. Lakini Yesu aliacha nini? Kanisa. Tuko pamoja? Sasa twende kuona, je, Waislamu wako na haki ya kusema msikiti, sinagogi ni msikiti na Yesu alikuwa Muislamu? Tunaenda kwenye ufafanuzi. Tusome Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 9. Ufunuo 2:9 inasema, naijua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kumbe kuna sinagogi ya Wayahudi. Munifuate. Kumbe kuna sinagogi ya Wayahudi. Biblia inasema kwamba sinagogi isiyokuwa ya Wayahudi ni sinagogi ya nani? Ya Shetani. Sasa Waislamu ni sinagogi ya nani? Ya Wayahudi au ya Waarabu? Halo. Ule msikiti wa Waislamu ni sinagogi ya Wayahudi au ya Waarabu? Jibu ni sinagogi lisilo la Wayahudi. Sasa andiko linasemaje? Ufunuo 2:9 inasema, naijua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo sinagogi lisilo la Wayahudi ni la Shetani. Halo. Kumbe sinagogi la hao Waarabu ambao ni msikiti ni la Shetani. Tuko pamoja kanisa? Okay. Tunakuja kukuta hapa neno dini. Kuna watu wengi tunazoea sana kusema mimi ni Mkristo, sikuwake mtu wa dini. Mimi ni Mkristo, mimi sikuwake mtu wa dini. Nataka nitoe ile dugudugu. Kwanza tuone dini ni nini.
Nini maana ya neno dini? Jibu: dini ni neno kutoka katika tafsiri ya lugha ya Kiarabu lililo na maana ya kundi la watu wenye imani moja katika kuamini mambo ya rohoni. Hiyo ndio inaitwa dini. Narudia, dini ni neno kutoka katika tafsiri ya lugha ya Kiarabu lililo na maana ya kundi la watu wenye imani moja katika kuamini mambo ya rohoni. Dini ni njia pia ya kumfanyia Mungu au miungu ibada. Kwa tunaposema dini, kwa lugha nyingine inatafsiriwa kuwa ni njia ya kumfanyia Mungu aidha miungu ibada. Hivyo kila mtu ana dini yake. Wale wasemao kuwa wao si wa dini hawajui wanachokisema, kwani Ukristo wenyewe ni dini. Tuko pamoja? Ukristo ni nini? Okay. Na katika ulimwengu nzima zipo dini nyingi, lakini zilizo maarufu nitazitaja hapa. Ziko nyingi siwezi kujua, lakini zilizo maarufu nitazitaja hapa. Tuanze na namba 1, Ukristo ni dini, Uislamu ni dini, Uyahudi ni dini, Waabrahamu ni dini, Wabahaola ni dini. Sasa wewe ukisema kwamba wewe sio wa dini, si unaona kama vile ni kama vile haujielewi unachosema. Ukristo ni dini na Uislamu ni dini. Lakini watu wengi wanatumia mimi si kwake wa dini, mimi nakwaka wa makanisa yote na Waislamu wote na Wabahaola wote na Wabranamu wote. Hata Malikia wanajitaka ni kanisa, tena kanisa la tatu. Labda Methodist ni kanisa la 26 kwa sababu inaitwa 26e CMLC. Sasa Malikia wa Umeme ni kanisa la ngapi? La tatu. Wanaweza tusaidie sana. Kwa hiyo hivi vitu vyote vimepangwa tu kwa maoroza. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi si kwake mtu wa dini, haujielewi. Ukristo wenyewe ni dini. Tuko pamoja kabisa. Okay. Mfano, dini ya Uislamu na dini ya Ukristo zina imani tofauti. Wakristo wanaamini Mungu ndiye Yehova kupitia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ndiyo nafsi tendaji. Na Waislamu wanaamini Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad, na nguvu zao wanazipata kupitia majini. Wakristo wanamuita Yesu ni Mungu, huku Waislamu wanamuita Yesu ni Mtume Isa bin Mariam. Unaona hizo tofauti? Sisi tunasema Yesu ni Mungu, wao wanasema Yesu ni Mtume Isa bin Mariam, ni mtoto wa Mariamu. Yaani hata useme unavyoweza hawatakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwao wanaamini Yesu ni Isa bin Mariam. Tuko pamoja wa Kristo. Okay, swali. Hivi kuna aina ngapi za dini? Jibu, kuna aina mbili za dini. Dini ya kweli na dini ya uongo. Zinaweza zikawa za mingi, lakini ainisho ni kwamba kuna aina mbili tu za dini. Hivi tukiuliza ulimwenguni kuna watu wangapi? Jibu, watu ni wawili, mwanaume na mwanamke. Tuko pamoja. Kwa hiyo ukiulizwa kuna aina ngapi za dini, kuna aina mbili za dini. Dini ya kweli na dini ya uongo. Okay. Tunakwenda kupata jibu kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27. Yakobo 1:27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutazama wajane na yatima katika ziki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaha. Hiyo ndiyo dini ya kweli. Hizo dini zingine kweli wanasaidiaka watu, lakini hawajitengi na dhambi.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo dini ya Ukristo inakamilika kuwa ni dini ya kweli kwa sababu kwanza inaendea watu wenye mahitaji, aidha wenye shida mbalimbali, kuwapa msaada, na pia wanajitahidi kujitenga na ulimwengu huu, ina maana kuachana na matendo maovu ya dhambi. Lakini dini zingine hazikatazi watu kutenda maovu. Kwa hiyo hapo ndipo tunajua dini ya kweli na dini ya uongo. Tuko pamoja kanisa? Tunakwenda kuona hapa dhehebu. Kuna tofauti kati ya dini na dhehebu. Tuko pamoja? Ukristo ni dini. Lakini pamoja na Ukristo kuwa dini, huko na madhehebu mbalimbali. Wa Roman Catholic ni Wakristo. Tuko pamoja? Wa United Methodist ni Wakristo. Lakini hizi zote ambazo ninahitaji hapa ni madhehebu. Dhehebu la Methodist, dhehebu la Roman Catholic, dhehebu la United Methodist, dhehebu la Wasepake, dhehebu la Waambe, dhehebu la nakwenda huko. Lakini sote tuko dini ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Ukristo ni dini, lakini hizi zingine domination zote ni madhehebu. Kwa hiyo Free Methodist ni dhehebu, Roman Catholic ni dhehebu, United Methodist ni dhehebu. Kwa nini dini moja iwe na madhehebu? Ndio swali. Halo. Sote tuko dini moja ambao ni Ukristo. Sasa kwa nini Ukristo umekuwa na madhehebu? Kilicholeta madhehebu ni doktrini. Doktrini za makanisa, hizi reglement d'ordre intérieur za kanisa. Hizi zote ratiba ambazo tunazifanya hapa za ibada, tutalifungua kwa maombi, kisha maombi ni hiki. Ni vitu ambavyo Yesu hakuvipanga, vilipangwa na watu. Taratibu za kanisa zinapangwa na watu, na hizi ndio zinasababisha madhehebu. Tuko pamoja? Kila watu wanaona ile sera ile utaratibu ambao wanakuwa wanatumia kwenye dhehebu lao ndio liko bora zaidi kuliko la wengine. Hivi ni mipangilio ya wanadamu, wala si mpango wa Mungu. Na ndio maana tunabaka tunarumbana rumbana bure na hatujui tunarumbania nini. Lakini Yesu aliacha nini? Kanisa. Hivi vingine vyote vya madoktrini ni kupenda tu wengine vyeo ili kanisa, kwa sababu hivi wanaanza na sala ya Bwana. Mimi niliwasaisha wasiwe wanaanza na sala ya Bwana, wao wanaanza hivi wakakataa, ninaanza ya kwangu. Anaenda kuanza ya kwake. Utakuta ile programu ya ibada iko tofauti na kule ambako alikuwa. Utakuta ukienda kwa Roman Catholic wanayemsema ni Yesu. Ukienda kuna United Methodist wanayemsema ni Yesu. Lakini taratibu yao ya ibada ni tofauti na yetu, na yetu ni tofauti na yao. Lakini hivi vitu vyote sio mpango wa Mungu. Tuko pamoja kanisa? Lakini pia licha ya kwamba hivi vyote ni mpango wa Mungu, haijakupatia nafasi kusema kwamba mimi sio wa dini, si kwake mtu wa dini. Ukisema uwe sio wa dini, Ukristo wenyewe ni dini. Kwa hiyo ukisema hivi watu wanaweza kukudharau, wanaona kwamba uko janga, hujui unachokiongea. Wewe ni mtu wa dini ya Ukristo. Haleluya. Na mtu anatakiwa awe na msimamo, hata kama licha kwamba hivi vyote vimeshatokea, hakuna uwezekano hata tuhubiri kwa moto, hatutafunza yale madhehebu yote tufanye kuwa dhehebu moja. Lakini tunataka kulazimisha kufanya kuwa madhehebu yote yageuke kuwa dhehebu moja, haitawezekana. Yesu alivikuta na aliviacha. Alikuta Wayahudi, alikuta Masadukayo, alikuta wanani na walibaki vile vile. Haleluya. Haleluya. Hata mitume walikuwa na madhehebu. Wamoja wa Kefa, wengine wa nani? Wengine wa Apolo, wengine wa Paulo. Walikuwa wao hao wanafunzi wa Yesu Kristo ndio walianza pia madhehebu. Mpaka Paulo anachanganyikiwa, anasema sasa Kristo amegawanyika? Wamoja wanajiita sisi ni wa Apolo, wengine wanasema sisi ni wa Paulo, wengine wanasema sisi ni wa Kefa. Kefa ndo Petro. Na maana kulikuwa wanafunzi ambao walikuwa wanamkubali sana Petro. Kuna wanafunzi walimkubali sana Paulo, kuna wanafunzi walimkubali sana Apolo. Lakini hao watu wote walikuwa wanamwamini Kristo. Sasa Paulo anajiuliza, yaani Kristo amegawanyika? Haleluya. Ndivyo haya madhehebu yote yalivyo. Lakini pia pamoja na hizi doctrine ambazo tumeziweka za makanisa, zipo doctrine ambazo zinaelea pabaya. Ukiona kabisa wewe unasema mara hiki hakiko sawa. Mfano doctrine ya kanisa inasaini kubariki ndoa ya jinsia moja. Wewe kwa imani lako inakuwaje? Doctrine inakubali kwamba mtu kujigeuza jinsia. Hivi kuko wanaume ukikutana naye ni mwanamke, anavaa mahereni, anajipaka rouge baiser na anashukuru kwamba nimeshukuru mtu fulani kunipaka makeup. Kuna huyu mwanaume anajipaka makeup na anashukuru aliyempaka makeup na kumpamba. Si ndio tunaita washoga? Wanaume wanaoolewa, na kwa sasa kuko wanawake wanaooa wanawake wenzao. Sasa na hivyo vimehalalishwa na baadhi ya madini. Sasa kufuatana na hiyo, huo sio mpango wa dini la Kikristo, ni doctrine ya dhehebu fulani. Tuko pamoja kanisa? Kama unanielewa nipunge mkono. Kwa hiyo doctrine ndo zinachanganya kanisa la Kristo. Yesu aliacha kanisa ili vya madhehebu, sio mpango wa Mungu wala sio mpango wa Kristo. Kupenda vyeo na madaraka tu. Bwana atuhurumie sana. Okay. Tunaona hapo na tumetoa mifano. Hata kwa Waislamu wako na madhehebu. Dini ya Kiislamu wako na madhehebu. Kuko Wasia na kuko Wasuni na wengine siwajui. Kwa hiyo ukisema Uislamu sifikiri kwamba wao ndio watagawanyika, Wakristo ndio wanagawanyika. Hata na wao wako na madhehebu, Wasuni na Wasia, na style, worship style yao ziko tofauti. Wanavyosali Wasuni sivyo wanavyosali Wasia. Na ukikuta hao wanacheka hao, hao wengine wanacheka hao, kama vile tulivyo sisi Wakristo. Haleluya. Ya, ndio maana ninasema kwamba hivi vyote ni mipango tu ya wanadamu kufanya hivi vitu vyote. Taratibu za kanisa. Kanisa zinatumia amri na sheria za Mungu kwa mwongozo wa neno la Mungu. Kanisa zinatumia amri na sheria za Mungu kwa mwongozo wa neno la Mungu. Pia wanatumia sheria za ndani kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wale wasiopenda kuheshimu taratibu, kwa maana ya kuwahadibisha watu sawa sawa na mapokeo ya imani lao, ili kulinda kanuni na taratibu zao. Makanisa tunatumia sana mwongozo wa kanisa ni neno la Mungu, ambayo ndiyo dira ya kanisa. Lakini pia kila kanisa aidha kila dhehebu linakuwa sasa na ile utaratibu wa mwongozo wao kufuatana na kulinda kile wanachofundisha aidha wanachojifunza. Tuko pamoja kanisa? Na ndio maana Yesu alisema hivi pale tunaposoma Yohana Injili sura ya 14 mstari wa 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anatoa recommendation ya kwamba kila mtu anayempenda ishara litaonyesha kwa kuzishika amri zake. Kwa kama haujashika amri za Yesu, kwa lugha rahisi haujampenda Yesu. Tuko pamoja? Na ndio maana kanisa nayo inaweka zile taratibu za kwake. Kwa hiyo kama wewe ni mhudumu ndani ya kanisa na haujaheshimu zile taratibu za kanisa, utaitwa muasi. Ndio maana wa Pentecost wote walipotoka kwenye kanisa la Roma ni Katoliki waliitwa wanani? Wa Protesta. Maana ya jina Protesta ni muasi. Tuko pamoja kanisa?
Roman Catholic inaitaka watu wote hao waporo wote ni waasi, wa Protesta, watu ambao walijiproteste, walikataa maabudu walivyokuwa wanaabudu, wakasema sisi tunaanzisha kanisa letu, kwa sababu mmeanzisha kanisa lenu tunawaita wa Protesta. Ndio maana unasikiaka jina wa Protesta, wengine wanasema waporo. Sasa sijui kama waporo ni jina gani, lakini wanakuwa wa Protesta. Wa Protesta ni watu ambao waliasi, walijiproteste kutoka kwenye kanisa la Roman Catholic. Tuko pamoja? Okay. Kwa hiyo hivi vitu vyote kama hutaheshimu taratibu za kanisa, hata ile ambalo nalisali, tutakuita mprotesta. Yaani muasi, unaasi taratibu za kanisa. Kwa hiyo twende kwenye msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa la Kristo ni upendo. Msingi wa kanisa la Kristo ni upendo. Pale tusomapo Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Yohana wa kwanza 4:20 inasema, mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali amechukia ndugu yake, huyo ni muongo. Kwa hiyo uweze kusema kwamba unampenda Mungu na huku unachukia ndugu yako, wewe ni muongo. Pia tunaposoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 9 kwa 10, Warumi 12:9 kwa 10 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la undugu pendaneni ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkitanguliza wenzenu. Huo ndio upendo wa Kikristo. Pia tunaposoma Timotheo wa pili sura ile ya 2 mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu wake. Amina. Huu ndio msingi wa kanisa. Tofauti na hivi tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Tunakwenda kumalizia kwa sababu somo letu linagusia sana asili na kanisa. Na hapa tunakwenda kuona mila na amri za Mungu. Hivi vitu viwili mara nyingi huwa vinagongana. Mfano, mila na amri vikigongana, mila haina kazi. Mimi ni Mkristo, tena mimi ni mtu wa jamaa. Jamaa liko na mila na taratibu za kwao. Kanisa liko na amri za kwake. Sasa mila ikikumbana na amri ya Mungu, mila haina kazi, amri ya Mungu ipewe nafasi. Tuko pamoja wa Kristo. Wabembe, niseme Wabembe, sijui kama ni makabila mengine. Wanasema, nitasema kilugha, wanasema machibomo bule bushimbe. Si ndio Kibembe hicho? Na wazee ukiangalia historia la mababu, kila babu unakuta alikuwa na wake wawili watatu. Sijui kama kuna ukoo ambao babu yake hakuwahi kuwa na wake. Mimi babu yangu alikuwa na wapa mingi. Kwa sababu mila ya Kibembe inaruhusu mtu kuoa wanawake wengi. Tuko pamoja. Lakini Biblia inasemaje? Mtu awe na mke. Kwa hiyo mila na amri zikikumbana, mila haina kazi, amri ipewe nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukiwa Mkristo hauwezi kufuata hii mila ya kuwa na wanawake wengi, kwa sababu Ukristo unakataa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Lakini watu wa asili ilikuwa kawaida. Kuna methali nyingine walikuwa wanasema hivi wazee, botonga bora ekinge ya eko. Unajua maana ya hiyo methali? Ina maana kuzaa sana. Wabembe ukipana ujauzito, familia ikikutana wanakupatia mkono, ani alondo abalunyana ani alondo mlume nataka ba bibi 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 umuongeze bonde bibi. Lakini kwa kanisa hapa tutakutenga. Unaona hizo vitu eh? Kwa hiyo kuoa wanawake wengi, kuzaa ovyo kwenye mila yetu, bole bulumiana kasi. Wewe ni mwanaume, mwanaume Kazi yake ni kuzaa, unaongeza mzao, unapanua familia. Lakini kanisani tunakutenga. Kwa hiyo hii hapa ni mila ikikumbana na amri ya Mungu, mila lazima ife. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mila inaruhusu kabisa Wabembe, na methali wako nazo zinasema. Wanakuambia kuna methali nyingine wanasema hivi: wamatama mawili tatu chikana nsunga. Na maana ukiwa na wanawake wawili hautahangaika, huyo akijivuna anaenda kulala huko. Unaona hizo mila? Yaani zinaongoza watu kufanya uhalifu tu. Wamatama mawili tatu chikana msonga, aivuna ono. Nisogea ugali mama, unadeka, ninaenda kwa mama kwa bindoko. Anesogea ugali, ninakula. Lakini kanisani hivyo havipo. Tuko pamoja kanisa. Na ndio umuhimu wa kufundishwa. Kwa sababu hiyo tuwe makini. Nataka nikuambie Biblia inatuonyesha njia ambayo inakamilisha hizi taratibu zote. Tunaposoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 6, Waefeso 4:6 inasema, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo Mungu ni mmoja aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya yote. Ina maana Mungu yuko juu ya mila na taratibu zetu, kwani yeye ni yote na juu ya yote. Kwa hiyo kila cha wanadamu kikikutana na cha Mungu, lazima cha wanadamu kishuke, Mungu ainuliwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuendapo kwenye mikutano yetu ya kiasili, mila na desturi sio kosa. Kama tunaenda kwenye mikutano yetu ya kiasili, mila na desturi sio kosa. Ila kumbuka kuna tofauti kati ya mila za watu na sheria za Mungu. Kwa hiyo tusivunje sheria za Mungu kwa ajili ya mila zetu, na tusiache kukusanyika pamoja na ndugu zetu kwenye sherehe za amani na za maombolezo, huku tukifuata mila zetu zile zinazokubaliana na imani na kidini. Tuko pamoja? Licha kwamba tunaruhusika kukutana na ndugu zetu. Andiko letu la shairi ya siku ilisema nini? Mtu asiyewapenda watu wa nyumbani mwake amelikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyefanya nini? Asiyeamini. Kwa hiyo kama unakataa kukusanyika pamoja na ndugu zako, wewe unazidiwa na mpagani. Tuko pamoja? Licha kwamba tunaruhusa kukutana na ndugu zetu kwenye sherehe za amani na sherehe za maombolezo, lakini tusiache Ukristo. Mfano, kuna Wakristo wanavuaga Ukristo wakati wa Bone Ani. Tukienda kwenye sherehe za mabondo, walio wengi wanalewaka. Unachukua bia kidogo unapiga kwamba ni siku ya kusherekea. Lakini ukisoma Biblia vizuri, haijaruhusu Mkristo kuvua Ukristo mahali popote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo nitalewa kwa sababu ni siku ya furaha. Na ukilewa unakuta mtu anaongea Kiingereza kirefu ambacho hakijui, lakini anaona anaongea samfort kwa sababu ameweka presio fulani kwenye akili yake. Wengine wanatumia hii lugha kwa sababu wanapenda kulewa tu. Inishasola, shalewa. Lili alwelele. Lwelele yeye sasa. Eti anajichangamusha. Uko mlevi tu. Kule Lugufu tulikuwa na maadhimisho mmoja kwenye kanisa letu hili la Methodist. Yaani kama atapewa huduma anakuwaka fomu ibada. Mkimpatia kuimba, anaimba, Unasema leo mbingu itashuka. Sasa kaa karibu yake anyanga au ni. Kwa hiyo ile anyanga ndio Roho Mtakatifu wake anampatia loelele. Ina maana anatoa zile aibu zote. Na ile ni kosa. Mkristo unapopewa huduma unatakiwa ukae kwenye maombi, Mungu akutumie kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwenye nguvu za pombe kwamba unaweka loelele. Hapana. Tunakosea. Tuko pamoja wa Kristo.
Okay. Kwa hiyo sheria, mila za kwetu zikikumbana na sheria za kanisa, lazima mila zishuke na Mungu apewe utukufu. Licha kwamba kwenye Injili ya Marko sura ile ya 12 mstari wa 17, hili andiko pia linachanganya watu sana. Marko 12:17 inasema, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo yake Mungu. Kuna tafsiri ya kwamba asili za watu wengi zinaruhusu watu kunywa vileo. Kwa hiyo mtu anatumia hili andiko ya kwamba andiko linasema mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na maana ukiwa kwenye asili wewe fanya vyote vya asili. Hivi ni kila kitu cha asili ambacho tunakifuata. Tukisema kwanza mavazi ya asili, sio haya masuti ambayo tunavaa, sio mavitenge ambayo mnavaa, walikuwa wanavaa asamba. Unakuta kuna kakitu kanaficha tu maziwa hapa na wengine kidogo kunashuka hapa chini. Turudi kwenye mvalio kama inapendeza. Hakuna magrasi pere, ndio mvalio wa asili. Na anapiga hivyo, hakuna kiatu ambacho atavaa, miguu peke ndio anatembea. Tuanze kutembea miguu peke. Kwa hiyo vile vitu ambavyo havina utukufu tusivifanye, na vile ambavyo vinaachia utukufu kwa Mungu tuvifanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Chakula cha asili. Wewe unafikiria walikuwa wananunua haya masahani ambayo tunakwenda tunainunua sokoni? Majani ya ndizi haya ndio yalikuwa mabakuli. Vinapigwa huko huko, vinakuja kumiminwa kule. Kila mtu anakula juu ya majani, ile majani ya asili, majani ya ndizi. Ndio maana unaona roho haikuwa inawekwa ndani ya sahani, mpaka hivi ngali inawekwa kwenye majani ya ndizi ile ya asili. Kwa hiyo hiyo ndio asili. Kuna makanisa ambayo anasema kwamba wao wanafundisha watu madhehebu ambayo anasema kwamba aiza dini ambazo anasema kwamba zinafundisha watu vitu vya asili. Tukisema mfano wa Baitawala, Baidake. Tena unakwenda kuwakuta wanavaa kanzu nyeupe ambayo imetengenezwa na wazungu na wanapinga wazungu. Wanatumia mishumaa ambayo inatengenezwa na wazungu. Wanakwenda kununua poda ambayo imetengenezwa na wazungu. Tuna confusion ya hatari. Si mtengeneze sasa vya kwenu. Kule Lugufu alikuwa anasema hivyo, mwaka wa 2000 ukienea gari yetu itatembea hadharani. Waliahidi hivyo na tukakaa na imani tuone sasa. Kuja ovyo kabisa. Labda mwaka 2000 haujafika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wengi wanajichanganya. Vile vilivyo vizuri vya kwetu vya asili tuvitumie, na vile ambavyo ni vizuri kwa wazungu tuvitumie, na vile ambavyo ni vibaya kwa wazungu tusivitumie. Mila ya wazungu wao wananawaga na watoto wao, lakini kwetu sisi haiwezekani kufanya hivyo. Hii wakati ya sama wakitembea barabarani unaona jinsi wanavyovaa mpaka utamani kuangalia. Tena ukikutana na wewe unavaa, wanakupongeza. Unavaa vizuri kabisa. I like your dress. Sasa yeye ambaye anakuambia ana like your dress yuko uchi. Sasa kama una like yangu dress, uende kununua dress kama ya kwako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo hata na wao wanajua kwamba kuvaa hivi ni vibaya. Hata polisi wakikushika, kitu cha kwanza unachoangaliaga mtu ni mvalio. Kama unaweka imarasta rasta, hawezi wakakusamehe, tiketi watakupiga ya mzuri. Lakini wakikuangalia huko uko smart, wanakuuliza wewe unasali? Ndio. Ilikuwa tu warning, umeona nilikuwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mvalio unaheshimisha mtu mahali popote pale. Ndio maana wanakushauri hata unakwenda kufanya interview kwa kazi, wewe unavaa vizuri. Wakiona muonekano wako waseme kwamba huyu jamaa ni msarabu. Haleluya. Tusivae ovyo ovyo. Tusivae vimini kukanisa. Tuvae mvalio wa kujisitiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo kwenye asili kuna vitu hivyo ambavyo watu wa asili wanasema. Mfano niseme Wabembe wanasema hivi, Kama kuna sherehe ya furaha wanasema washase ela elete ontema ole. Kwa hiyo kama mtu ana sherehe yake ya furaha na wewe haujafurahia ile sherehe, ndani ya moyo wako muko kinongo. Sawa? Kwa hiyo mtu mfano ana sherehe ya uzazi na anaalika ndugu jamaa na marafiki, na wewe haujafurahia ile sherehe, methali ya Kibembe inasema washase ela elete ontema ole hakamo. Tuko na sherehe hapa ya binti wetu, tulitangaza atakuja kuolewa. Tutaona bashishi ele elete. Kama hutatoa chochote kuroho kwako kuko kitu kibaya tu kwa ajili yake. Haleluya. Na wale ambao watafurahia lazima watasapoti kile kitu. Haleluya. Tusapoti wenzetu kwa kujumuika nao wakati wa huzuni. Wakati wa huzuni kuna methali inasema hivi: luu ale moto elwa inobe akwelwa tuenge. Hiyo ni methali pia. Wakati wa shida mwenzako anafisha. Mara nyingi mwenzako akifisha, wanasema kwamba mtu akifisha lazima uje uomboleze pamoja naye. Luwale moto elwa nishimwando enga na ungo fulani awelwa na shiotoa nishiyose banake luu ajo ba moto elwa. Kwa hiyo wewe wenzako wanapataka mashida au fikaki, wewe ni wakutumaka tu michango na sisi tutakutumiaka michango. Jua jeneza haina mapine, hautajizika mwenyewe. Haleluya. Tushirikiane kwa raha na kwa taabu. Huo ndio Ukristo haswa. Na Biblia inasema kwamba ni heri kuiendea nyumba yenye matanga kuliko nyumba yenye karamu. Kwa hiyo unapoenda kumtia mtu moyo wakati amevunjika moyo, atajisikia fahari sana. Kama hujafisha mtu wa karibu, unaona kifo ni kawaida. Fisha baba yako, mama yako, aidha mtoto wako uone. Ukiwa peke yako, mawazo yanafikiria vitu vingi. Lakini ukikuta ndugu anakuja kukutembelea, yale mawazo atayatoa kwa sababu atakuwa anaongea na wewe. Na kule kuongea mawazo yanaelekea kwenye mazungumzo ambayo mnazungumza. Lakini akiwa peke yake mawazo yatachanganyikiwa. Tushirikiane katika shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hizi ni methali ambazo zinaendana na mila na desturi ya kwetu. Ninasema kuna vitu vya mila na desturi ambavyo vinaambatana na amri za Mungu na Biblia. Mfano, kama hii, wakati wa shida tuomboleze pamoja na yule ambaye anaomboleza. Wakati wa furaha tufurahi pamoja na yule ambaye anafurahi. Tukisoma Warumi sura ile ya 12 mstari wa 15, Biblia nayo inasema hivyo hivyo. Warumi 12:15 inasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Si unaona hata Biblia inashauria. Kwa hiyo ndugu zetu wakifurahi tufurahi pamoja nao, na wakiwa katika huzuni tuhuzunike pamoja nao. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka nilikosoe ni hili. Jamii linapoenda kwenye maombolezo, wanaenda kumtia moyo ndugu yao katika mwili, kimila na desturi zao. Jamii ikienda kuomboleza kwa ndugu yao ambaye ana msiba aidha na matanga, hawajaenda kwa imani la dini fulani, wanaenda kufuatana na mila na desturi za kwao. Tuko pamoja kanisa? Hapo hakuna kujali ni wazehebu gani, hivyo tuwache ubaguzi na ubinafsi. Mfano, ndugu yangu anakufa, naye ni Muislamu na yeye ni Mkristo, nisiende kwa mazishi? Nitaenda, kwa sababu ni sheria ya mila na desturi ya kwetu. Sasa kama itafikia sasa wakati wao wanafanya ibada lile lao kufuatana na imani la kwao, hicho ndio kitu ambacho naweza nikajibagua, kwa sababu Waislamu wakifanya ibada la mtu wao anakufa, unaamini watakuruhusu ingie msikiti? Watakuruhusu? Hawatakuruhusu. Wala wamalikia wa Ubembe.
Ndugu yako akiwa malkia wa Ubembe akifa, utakanyaga kumaelo? Utakanyaga pale kumaelo wewe? Utapigwa fimbo. Desordre na kati ya maelo. Fimbo 50 unapigwa. Kwa hiyo wewe utakaa huku wanafanya vya kwao vya ibada, wakimaliza tena tunashirikiana kama wanajamii. Tuko pamoja wa Kristo. Tuko pamoja. Ya, na pia kanisa tunapokwenda kuomboleza, kuna makanisa aidha madhehebu mengine tunachanganya sana mila na desturi za kwetu. Mtu mfano anakufa. Yule mtu anapokufa sio wa kanisa. Kanisa mnisikie. Mtu akifa, yule mtu sio wa kanisa. Ni mtu wa jamaa. Jamaa ndo inapanga programu zote za kijamaa. Wakishamaliza ndo wanahusisha sasa kanisa. Kwa hiyo maiti haiwekwi msanduku na mchungaji. Za watu unakuta kama ni wajomba mtu ndo wataweka. Wakishamaliza vile vya kwao ndo wanakuja kuita sasa kanisa. Kanisa pale tunaenda kufanya tu ibada. Lakini kuna makanisa mengine wananyang'anya hata uwezo wa familia. Hapana, ile sio halali. Lazima tufuate utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi hatuwezi tukafanya ibada kama hatujauliza familia, je, mumekaa? Mumeshamalizia kila kitu? Ndio tumemalizia, ndipo mtafanya ibada. Sasa mkifanya ibada na familia hazijaelewana. Nishawahi kuona ibada lilivurugika kabisa. Familia, yani wajomba mtu hawajapewa habari zao, hawajaruhusu mwipo wao kuzikwa. Maiti inatolewa nje ibada, wajomba mtu wanasema huyu hatazikwa. Na mlishaomba. Mmerudisha maombi. Kanisa linaingia kwa vitu ambavyo hawajui. Wanatakiwa waulize, je, familia umeisha maliza? Kwa sababu mkimaliza kila kitu kitaenda kwa utaratibu vizuri, sio kwenda kimbelembele. Haleluya. Kwa hiyo mila na kanisa, asili na kanisa, kuna baadhi ya vitu vinaomba ushirikiano kabisa, sio kufanya tu. Na la mwisho nimalizie kusema hivi, tusichanganye asili na kanisa. Tukichanganya asili na kanisa hatutaelewana. Kwani asili na kanisa ni deux lignes parallèles, haziwezi kukutana. Nilishatoa mifano ya asili. Ukibebesha mimba wanakupatia mkono. Ya londoa balumiana hano. Kwenye kanisa tunakutenga. Unaona ni vitu viwili tofauti. Kwenye asili wanasema macho kona vanue malo ngewa soshi. Kwenye kanisa ukifanya dhambi inatengenezwa na baba yako. Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tofauti, ni deux lignes parallèles. Macho kona vanue mwana wa fulani wa fulani vasaala tusangane tu wazazi tuwapatanishe. Lakini kanisani ukitenda dhambi wewe peke yako tunakuita hapa. Mzazi hatabeba ya mtoto, mtoto hatabeba ya mzazi. Kila mtu atalichukua furusi lake mwenyewe. Ndiko kwa Mungu. Lakini kufamilia macho kona vanue malo geva soshi. Mtu anafanya kosa anakuja kumwambia baba yake mwana wake ni nambeo longa elwe. Amefanya dhambi kimakusudi anakuja kusema mwana wake ni nambeo longa elwe. Lakini kwa kanisa sio hivyo. Ukikosa utaadhibiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo tusichanganye dini au kanisa na asili. Ni vitu viwili tofauti. Tumalizie na kusoma Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17 inasema, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Asili ni kitu ambacho kinadili na mazingira ya mwili, na kanisa inadili na mazingira ya rohoni. Sasa Biblia hapa inatuambia kwenye Wagalatia hivi, Wagalatia 5:17 inasema, Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi mbili zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Maana nakwambia kwamba ukileta vya asili mkanisa mambo hayataenda, na ukipeleka vya kanisa kwa asili havitaenda. Ni deux lignes parallèles, haviwezi kukutana. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Kwa hiyo tukitaka kusema vya asili ndani ya kanisa au vya kanisa kiasili, Biblia inasema hatuwezi elewana. Kanisa na asili ni deux lignes parallèles, haviwezi kukutana. Ila kwa wito wa watu wote ni kwamba Biblia inataka watu wote wawe watu wa Mungu. Tukimalizia kusoma Zaburi ile ya 33 mstari wa 12 inasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Na Bwana nibariki neno lake. Amen. Tunamaliza.